Kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na Chosta, shabiki na mwanachama wa Young Africans ambaye ametulia akijadili ama akifikiria namna ambavyo watani zake wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba walivyoenda kuchimba dawa pale kwao.
Bwana, ile kidogo inatutia simanzi watu wa Yanga. Unajua mara nyingi sana sisi tumezoea kuwa tunapita maeneo yao, ila tunashindwa kufanya matukio kwa sababu sisi tunatengeneza busara zaidi, ila wenzetu sijui utoto au ile ilozungumzwa paredi ya maandamano ndo walifanya siku ile, hatuwezi jua. Ila sisi hatulalamiki sana kwa sababu sisi pale tupo kwenye ujenzi, hatulalamiki sana, ila wale wazee wa msikiti wakawaombe radhi kwa sababu sisi umetuchafulia pale, lakini watuchafua kwetu sisi tuna uwezo wa kuchimba kufafunika, kwa sababu sisi tunamwaga vifusi kila siku pale. Ila wakaombe radhi wazee wa msikiti kwa sababu ndio ambao wanalalamika kuanzia siku ya tukio hadi leo, mwisho jana walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo kidogo wana Simba wajitokeze hata viongozi wawili watatu waende msikitini wakaombe radhi ili jambo liishe.
Ndio. Tuliona wazee wa Young Africans baadhi wakitoa siku 3 kwa baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waliofanya tukio lile waende wakazoe bwana.
Wazee walitoa siku 3 kwa kwenda kuzoa, lakini vinyesi au haja zile walizotoa Simba ukienda tarehe huwezi kuziona kutokana na mvua zilizonyesha jana. Ila sisi tunachoomba wana Simba, kama wanahitaji kuendeleza utani waendeleze utani, si ule. Sisi tumepita klabuni kwao mara 4.
Kwani utani umechaguliwa, si mtani wako?
Utani ni utani.
Ndio.
Ila utani haufikii kupitiliza maelezo ya utani, kwa sababu Simba ameenda kufanya uchafu, si utani. Wangekuja pale, wangesimama paredi lao, wangesimama, wangetamka makombe yao, wangeonyesha, sisi tusingekuwa na dauti yoyote. Ila uchafu waliofanya isije ikatokea sisi wanachama wetu waliokuwa na akili mbovu wakaenda akalipa wakasema mtufanyia uchafu, kwa sababu kuna watu akili zao mbovu wameweka kichwani. Wakati wote muda wote Yanga anapokuwa anaingia kwenye paredi, ikatokea jambo pale Msimbazi wakaanza kusema oh, Yanga unifanyia haya. Kuna watu wameweka kichwani wanataka wakalipe. Ila sisi tuna busara yetu, mambo kama hayo sisi tutupia pembeni sisi. Hatuna doubt nayo yote, wala hatuwezi kuyazungumzia tena. Washafanya, wamemaliza kufanya. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu jana kaita neema ya mvua, kumesafika Jangwani, ukienda sasa hivi fresh kabisa.
Ndio.
Ila juzi kwa kunatoa harufu. Ila kwa leo ukienda safi kabisa. Kwa hiyo sisi tunasema tumwasamee, ila wakaombe lazi wazee wa misikiti. Wasirudie tena ile tendo.
Wasirudie tena.
Wasirudie tendo ile tendo, kusema kweli ni kinyume cha sheria au maadili ya Tanzania.
Ndio.
Hata mimi hapa nikitoka nikisema nimeshikwa na haja, nikienda Msimbazi nikisema nijisaidie, nitakuwa nimefanya makosa. Wenyewe wanasema Msimbazi kuna majengo, hakuna sasa hivi mapori, Jangwani kuna mapori, lakini majangwani wanaishi binadamu.
So wamesema walienda kuchimba dawa.
Kuchimba dawa si pale, kisingizio chao wanakwambia kutoka Pemba mbali. Wamefika pale haja zimeuma, wamepita njia ngapi? Kuna Vingunguti kuna pori. Nani Kigogo kule kuna pori. Yaani wamekuja hadi Jangwani ndio haja zao. Sio kweli, sio kweli. Mimi naomba Simba wajirekebishe, watutanie kweli, lakini sio utani kama ule. Utani wa kumwagiana haja si kweli. Wajirekebishe kidogo Simba kwa hilo. Yaani tunatengeneza busara katika michezo, tutaniane. Sisi na Simba tumebakia watani, sio wapinzani. Kwa hiyo utani, waongee kiutani, wamekuja na kombe lao, ongetutania, kwa sababu kombe lile sisi mwaka huu hatuna.
Ndio.
Sisi tuna kombe la Mapinduzi, tuna kombe la Ngao tulianza la kwanza, na kombe la Ligi Kuu. Ambayo tuna mataji matatu ya msimu huu tumemaliza nao. Hao wamemaliza mataji mawili lakini wanatamba kuliko sisi wana mataji matatu. Kwa hiyo sidhani wanachotambia kitu gani.
Kwa msimu huu Young Africans amechukua mataji matatu.
Mataji matatu tunayo. Tumeanza la Ngao ya Hisani ipo kabatini.
Ile ni ngao.
Ngao. Tunayo kabatini. Tukaja kombe la Mapinduzi lipo kabatini. Tumaliza na kombe la ligi, matatu mataji tunayo. Kwa sababu Simba huwezi kusema Ngao si taji, kwa sababu wao walitamba nalo kutoka nalo nani kule Arusha, wametembea nalo Dar es Salaam. Kwa nini unasema lile sio taji? Lile ni taji na medali walivaa, watakataji sio taji. Sisi tumemaliza na mataji matatu au maliza mataji mawili. Kwa hiyo bado wasitambe kwetu sisi.
Ndio.
Wale wanatakiwa watambe watuonyeshe kombe lao, basi tunawapa maua yao kwa lile kombe waliwapokonya Azam, maana wamewapokonya. Mchezaji wa Azam kavutwa shati kuanzia mita 3 hadi anafika pale apangukia, anasema kafanya faulo fei, lakini kweli umekosea. Umekosea.
Chosta, Young Africans mmemaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mkiwa ni mabingwa, lakini katika lile benchi la ufundi mmemaliza mkiwa na Maureen kaimu kocha mkuu. Tetesi hapa katikati zilizuka kwamba Fadlu Davis anahusishwa na Young Africans, lakini pia kocha Eric Tinkler anahusishwa na Young Africans kwenda kuinoa.
Unataka Young Africans aje kocha mwenye tamaduni zipi ama aje na mwenye CV zipi? Maana yake hivi katikati mmefukuza makocha wengi.
Davis kwa sisi wana Yanga tunasema si mbaya, ila tunahitaji chaguo jipya. Tunahitaji chaguo jipya. Davis kaishi Tanzania, ufundishaji wake tumeuona ni mzuri. Yaani katika ufundishaji Davis hana tatizo lolote, ila tu sisi tunahitaji ubora wa kisasa. Yaani tumpate kocha mpya aje kutubadilishia mchezo wetu tunaoenda nao, tunamaliza nao ligi. Na pia naomba viongozi wangu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, hususan rais wangu wa klabu, mwalimu yoyote atakayemleta Yanga basi amlete mapema, ili timu itaporudi aanze nao mapema, na asianze kusajili kocha hadi aanze kuangalia timu yake imemaliza vipi katika michezo iliyopita au ligi iliyoisha, ili akienda kwenye usajili atuletee wachezaji wa kuwazidi wale waliomaliza kwa usajili, kwa sababu timu yetu sasa hivi wachezaji wetu wengi washachoka. Licha ya kuchoka, kuna namba zinahitaji mbadala asilia. Yanga tuna watu mbadala sio asilia. Tukiangalia beki zetu za kushoto wote watu wa Yanga tunao wazee, wote mabeki wetu wa kushoto wazee. Beki ya kulia tuna mmoja tu sasa hivi Kwasi. Israeli anatuletea mambo ya kitoto kila siku, anatuletea mambo ya kitoto, kwa hiyo hatuwezi kuendelea naye tena. Katika wachezaji watakaoachwa na Israeli, Patrick Mwenda sasa hivi hayupo Yanga. Mimi nazungumza, viongozi si watumi wafanye hivyo, lakini kiongozi yote anapenda mpira au anapenda timu yake iendelee, hawezi kuendelea nayo kana na Israeli Patrick Mwenda Yanga. Naamini Yanga itatuletea watu watano wa kigeni. Mimi naamini hilo swala lipo, ila na mimi binafsi yangu na watu wangu watatu niliowaona, ila siwezi kuwazungumza sana kwa sababu naweza nikawazungumza upande wa pili nao wakaenda wakatengeneza mipango.
Ndio.
Naamini uongozi ushafika huko na unafanya mazungumzo na watu ili watuletee hao watu watatu wakiongezwa na watu wengine watano ili Yanga tufikie katika malengo. Yanga sasa hivi tunakuja kisasa, tunakuja kivingine. Naamini mmemsikia mfadhili wetu wa kwanza ambaye ni SportPesa kazungumza kitu gani juzi. SportPesa anasema Yanga popote ambapo mtapokuwa mmekwama katika usajili, naomba mnaamini mnishirikishe, tulete wachezaji wa kuweza kuwavunjia mikataba katika vilabu vyao wanapocheza. Kwa mimi naamini kiongozi wa SportPesa alichoongea Tarimba, mimi namuunga mkono. Tunahitaji wachezaji wa kisasa wenye ubora, wenye weledi, wakisema wakija Yanga wanaweza wakaisaidia Yanga na sisi wanachama huku tuna furaha zaidi.
Msimu unaofuata mnaenda kimataifa.
Ndio maana wanataka kuja wachezaji wa kimataifa zaidi. Wachezaji wa ndani sisi wanatutosha. Tuweze tukaongeza wawili tu. Kuna beki wa kushoto tunamuongeza wa ndani, ile tabakia kwa ni siri. Viongozi wetu wa klabu wanasema tutengeneze siri, basi na sisi wanachama tutengeneza siri ya usajili. Hadi mchezaji akitamkwa na klabu na sisi wanachama tutamtamka. Japokuwa tunao baadhi ya wachezaji tunawajua, ila hatuwezi kutamka. Tunasema tutabakia kwa siri. Siri tutaibana iweze kubanika ili tuweze kuwatoa wachezaji ili wakafanye kazi ndani ya klabu yetu. Ila sasa hivi tutabakia kwa nao ndani ya siri. Yeah.
Mnyama Simba amemaliza msimu akiwa wa moto kweli kweli na anataka kuendeleza msimu unaofuata.
Simba mimi siwezi nikasema hawajamaliza wa moto au wamemaliza wa moto. Mimi nimezungumza mara mbili mara tatu. Simba hii iliyomaliza ligi kwa Tanzania hakuna timu iliyoweza akasema ikashindana naye. Simba iliyomaliza ligi. Ila Simba kama wanahitaji Simba yao iendelee, wabakie na hawa wachezaji wao wote wanamaliza ligi. Ila wakiipekeniwa Simba, basi wataiona Yanga ile ile inaweza kwenda kumaliza mataji mara ya saba kwa haraka mno, kwa sababu Yanga si mataji manane si tutapata kwa mfululizo. Ila ili taji la saba tunaiangalia Simba itatuchelewesha kama ilivyotuchelewesha mwaka huu au itatuachia tukaichukue haraka haraka. Kuichukua kwa haraka haraka, endapo Simba watasajili, tutachukua kwa wepesi sana, kwa sababu Simba watashindana na sisi kutengeneza timu, kwa sababu sisi tunataka tuingie kwenye kutengeneza timu. Ila tukimpata mwalimu aliyokuwa bora atutengeneze timu kwa muda mrefu. Timu yetu itengeneza ndani ya wiki tatu sasa na siku 21 timu inakuwa imesimama. Ila Simba mimi ninachoomba wasiharibu timu yao ili watucheleweshe sisi kupata kombe. Kombe tutalipata, ila wana uwezo wa kutuchelewesha kama wataendelea na wachezaji hawa hawa. Ila wakitumbukiza wachezaji wengine, sisi tutachukua ubingwa mapema mno mwaka huu.
Kwa maana unataka kusema Simba wasisajili?
Mimi Simba siwaruhusu kusajili. Ningekuwa mimi ndo kamati ya usajili wa Simba nasema hawa wanatosha. Ila wakienda kusajili wataingiza machaguo humu, na kuna baadhi ya wachezaji waliokuwa bora waliosogeza timu hapa ilipo, wataweka benchi, watakayekuja wengine itabidi waende kidogo kidogo hadi waiti pale katika timu, sio leo.
Itakuwa kama timu zingine.
Mnyama asiende sokoni.
Mnyama mimi namshauri asiende sokoni ili atucheleweshe sisi kupata ubingwa. Akienda sokoni ubingwa wetu wa mwaka huu utakuwa ni mapema mno kuliko huu tuliochukua jana.
Shukrani sana Chosta.
Asante sana.